Usiweke tumaini lako pengine. Kamwe. Kwa nini pastor? Ukiweka tumaini kwa watu, watu wanakufa. Watu wanakufa. Na wafahamu watu ambao wanawategemea wazazi wao, lakini kuna siku waliona majeneza yao. Na wafahamu watu waliotegemea watu fulani kwenye maisha, lakini imefika mahali wamekufa, maana mwanadamu ana ukomo. Na waalika mchana wa leo tumtegemee Yesu asiye na ukomo katikati ya maisha yetu. Ndiyo, usiwategemee watu, maana watu wanabadilika. Leo wanaonekana kuwa sapoti kwako, kesho wanakoma kukusapoti. Watu wanabadilika bwana. Watu wanabadilika. Uliowasalimia jana sio leo wanataka kusalimiwa na leo. Watu wanabadilika. Usiweke tumaini lako kwa watu, maana watu wanabadilika. Usiweke tumaini zako kwa mali, maana mali zinaisha. Usiweke tumaini lako kwenye nyumba, maana nyumba zinabomoka. Usiweke tumaini lako kwenye mitaji, maana mitaji nayo inakufa. Usiweke tumaini yako katika kazi, maana kazi nazo zinakwisha. Weka tumaini lako kwa Yesu. Kwa nini? Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, na kila amwaminie ataokolewa. Enyi watu, mtumainieni Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Njia yake na sadaka nategemea daima. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Damu yake na sadaka nategemea daima. Yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele.